Subscribe hapo chini na kugusa alama ya kengele ili kupokea notification mbalimbali ambazo nitakuwa nikiziupload katika channel hii. Karibu katika muendelezo wetu wa masomo ya jinsi ya kupiga kinanda. Na siku ya leo nitakwenda kuzungumzia jinsi ya kuzifahamu major chord ya kila key ambazo zipo katika kinanda chetu. Tulizungumzia hapo awali kwamba kinanda kina key 12. Na leo tunakwenda kujifunza major chord za kila key. Tutaanza na funguo yetu ile ile ambayo ipo huku mwanzo, lakini tutatumia sehemu hizi za katikati. Ili kufahamu major chord lazima kwanza, kitu cha kwanza uguse key moja ya kila key ambayo unataka kuipiga. Ya kwanza, kwa mfano tunataka kufahamu major chord ya key C. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unahesabu hivi vibonyezo vitatu vya mwanzo unaviacha, unagusa kinachofuata hiki cha nne. Baada ya kugusa hicho unaacha tena viwili, moja, mbili. Kwa hiyo major chord ya key C ni hii. Major chord ya key C sharp vile vile unagusa kwanza hiki cha mwanzo, unahesabu vinavyofuata vitatu, unaacha, unahesabu viwili, unaacha, unagusa kinachofuata. Hizo zinakuwa major chord ya funguo C. Vile vile katika D hivyo hivyo, unahesabu vitatu, unaacha, unahesabu viwili, unaacha, hata hapa hivyo hivyo. Vile vile kunakoendelea hivyo hivyo unakuwa unaacha vitatu vitatu. Hizo ni major chord za funguo. Ukishazitambua zote kwa kuhesabu kama nilivyokupa hiyo kanuni, utakuwa unafanya haya mazoezi haraka haraka. Hivyo hivyo utakuwa unayafanya mazoezi yale ya haraka haraka ili kwenye ubongo wako unapoendelea kufanya hivi unakuwa unauchangamsha ubongo wako, na unakuwa ukisha master hiki kitu inakuwa hausahau hata kidogo. Asante na endelea kufuatilia masomo haya, utakuwa unagundua vitu vingi siku hadi siku kadri unavyoenda kufuatilia masomo haya. Asante na Mungu akubariki. Lakini pia usisahau ku like video zetu, kucomment video zetu na kushare kwa watu mbalimbali, kwa magrupu mbalimbali, ili zipate kuwafikia wengi, ili wapate kujifunza sawa sawa na wewe ulivyojifunza. Asante na karibu.